Allah, huyu alikuwa anatoa shahada baada ya kuona upanga umemfikia. Kwa hiyo hakusilimu kwa yakini, alisilimu kwa uoga wa kuuawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahaba, uliingia katika nafsi yake mpaka ujue kwamba alikuwa anasilimu kwa kuogopa upanga na hakusilimu kwa lilahi? Mtume alimlaumu sana yule sahaba. Sheikh Yusuf hapa ameniambia nimsilimishe huyu ndugu yetu, lakini baadhi ya watu wakasema asisilimishwe kwa sababu anasilimu kwa kuhofu. Na mimi naomba niwaulize swali, tumeingia katika nafsi yake tukajua anasilimu kwa hofu?
Hapana. Sisi ndio maana tukamuuliza kama anasilimu anaingia kwenye Uislamu ni kwa ajili ya nia ambayo kuwa anayo ndani ya kalbi au kwa maana ya kwamba ya taharuki.
Ndio.
Kaujia maswali mawili matatu hapo, kaunganisha utasilimu, anasema nasilimu.
Sheikh, aslimu, aslimu.
Lete bana hii mic bana, hii ya kusilimu hata
Na zaidi, naomba mniendelee kuniachia kama nilivyotoka naye Kigamboni mpaka hapa, akiwa mrembo kabisa, hana kovu.
Ndio hicho shehe tulichokulaumu sisi.
Chai kanywa, chakula cha mchana kala, na juisi kanywa, na juisi tamnunulia biriani usiku.
Na usiku atakula. Maji kanywa. Huo ndio Uislamu
Kwa hiyo sasa hivi sisi Waislamu hatuna bugudha, sawa?
kabisa.
Ni wavumilivu wa hali ya juu, tuna busara, tuna hekima, alafu waaminifu. Una nguvu ya kutosha. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alipohama Maka kwenda Madina, watu wa Maka walisema benki hiyo imeondoka, kwa sababu alikuwa akiweka amana zao kwa uaminifu mkubwa. Ukiweka 10,000 ya noti utaikuta vile vile, hata kuichenchi hataki. Kwa hiyo pia ni waaminifu. Naomba muendelee kuniamini. Sasa hivi bwana naenda naye msikiti wa Idrisa, tutaenda kufanya kitu kama hichi ili watu wamjue, na katika kumjua kuna kitu tutajifundisha Waislamu, kuto kukubali kila jambo. Ndio maana mwanzo nikasema yawezekana Al-Shabaab si Waislamu, ila ni nembo ya kuchafua Uislamu. Ndio maana leo hii John Francis Makoe, Mkristu Roman Katholiki, anawachangisha Waislamu katika hali kuwadhalilisha Waislamu kwamba ni ombaomba, sawa? Na leo Mwenyezi Mungu ameamua kumdhalilisha. Kwa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja tumuulize swali la mwisho John. Hii shughuli yako umeanza huko na nani?
Na niko peke yangu, mimi natembeaga peke yangu mtaani.
Unatembea peke yako mtaani?
Mwaka wa pili.
Umetumwa au?
Mimi sijatumwa na mtu yote. Mimi mwenyewe kama shetani kaniingilia tu kufanya.
Shetani miaka miwili.
Miaka mitatu hivi
Mwaka wa tatu, mwaka wa kwanza
Acha ongee yeye.
Hapo ndo nimekosea sasa. Ni makosa makubwa hapa.
Kwa Wakristo nao unawachangisha?
Yaani ukavua kanzu ukapita sasa na kwa Kristo.
Sijawahi kwenda, sijaenda kwenda.
Sasa kwa nini kule usiende nako?
Sio wazembe kama sisi.
Sasa baada ya kukamatwa leo Waislamu wanakuangalia namna hii, maka wangekumeza.
Kwamba kuna ile mtu anakwamba
Sasa una jambo gani la kusema?
Naomba ni Waislamu nimewazalisha, naomba wanisamee kwa sababu sio amri yangu, ni shetani na njaa. John
Jina lako?
namba
Taja
Taja namba yako.
0689 13 75 70.
Wengine wanakutumia kwenye Tigo Pesa.
Baadhi ya watu.
baadhi ya watu. Sasa la ziada, ndugu zangu Waislamu, kwanza natoa shukrani kwa Waislamu wenzangu kwa roho zenu zilizokuwa safi na nyoyo zenu za subira na kuwa watiifu kama dini yetu inavyosema. Kwa kweli huu ni mtihani, na mpaka sasa hivi hapa ina maana tuna uvumilivu wa hali ya juu. Tena mna uvumilivu kuliko uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu hapa kila mtu ana jazba. Lakini
Sasa lingine ushauri kabla hayo.
naam,
Sasa kwa sababu ushampeleka misikitini sehemu nyingi, hakuna kwenda kumripoti hata polisi, kubaki hata ushahidi wa Arabi,
mpaka sasa hivi ni misikiti mitatu: msikiti husika uliosingiziwa na msikiti wa Darajani na hapa.
kwa sababu kashaingia humu.
Na imani taarifa watu wengi watapata. Ushauri kwa wewe ambao unazunguka naye, ungempeleka hata na polisi kupata nini, hata arabia ya polisi.
Sasa nilikuwa naomba nimpeleke Idrisa, nikitoka naye Idrisa nitakodi gari, hapana, nitampeleka kituo husika. Alipofika asubuhi nyumbani kwangu alionana na mke wangu, mimi nilikuwa bado sijatoka. Leo asubuhi kwenye saa 3 akamwambia mke wangu ana ujenzi wa msikiti sehemu moja, kama unakwenda Kibada Kigamboni, inaitwa Mizimbini, karibu na shule ya msingi. Nilivyosikia vile mimi nikatoka. Nilivyotoka uani nikakutana naye huyu bwana, nikamuuliza, bwana, nasikia una ujenzi wa msikiti wapi? Akanambia ujenzi wa msikiti Mizimbini. Nikamwambia mna tatizo gani na mnahitaji nini? Akanambia msikiti ule tulipata wafadhili kutoka Komoro, wameujenga mpaka mwisho, lakini tatizo letu ni tiles. Nikamwambia basi hiyo haina shida, mimi huwa napenda sana kamchezo wako, yaani tunakopeshana mimi na Mungu. Mungu ananikopesha pumzi na uzima na uhai, na mimi namkopesha nilichokipata. Nipeleke nikaangalia. Akanambia hapana, toa namba yako ya simu, nitakupigia siku ya Ijumaa ndio uje. Nikamwambia hapana, mimi nataka leo, kwa sababu sasa hivi nimetoka kutoa oda ya matofali kwa sababu ya msikiti fulani. Akanambia saa hizi wamefunga. Nikamwambia mimi qualification yangu ni mambo ya engineering, kwa hiyo nikiangalia ile sehemu nitajua unahitaji siku ya mita ngapi na nitawasaidia. Huyu bwana aligoma, nikamwita mama wa jirani anaitwa Mama Rashidi. Mama Rashidi akamwambia huyu bwana, wewe nenda naye tu mtafanikiwa. Nikamlazimisha sana. Nikamwambia basi usijali, mimi nitakodi bodaboda twende hadi huko na kurudi nitalipa mimi. Kwa hiyo bwana nikachukua bodaboda nikaenda naye. Tulivyofika njiani karibu na msikiti tukashuka, ndipo akaanza kuniambia ukweli kwamba bwana, mimi ni njaa tu, natafuta pesa kwa njia hii. Nikamwambia uoni kama unadhalilisha dini hali ya kuwa wewe ni Muislamu wakati sijajua? Akaniambia ndio hivyo tu, nisamee. Lakini nikamwambia lakini mimi sasa hivi akili yangu haipo kwako, ipo kwenye msikiti unaojengwa. Kwa hiyo naomba kwanza nifikishe msikitini. Kweli tulikwenda hadi kwenye ule msikiti, umeisha, bado finishing ndogo sana ambao ni tiles. Nikaongea na wahusika wa pale, baada ya kuongea nao nikawaambia twendeni nje. Tulipofika nje ndo nikawapasha habari za huyu mtu. Wakati nawapasha, mmoja wa viongozi pale akasema huyo mtu juzi tu kapita nyumbani kwangu na akachukua pesa. Kuna mama mmoja naye akaja akasema huyo ndo hivyo hivyo kapita kwangu. Wakaja mabinti fulani wanakaa nao maeneo ya Kigamboni kule kule kisiwani sehemu moja, wakasema huyu kaja nyumbani kwetu kachukua pesa kwa baba yetu na viatu akaiba. Kwa lese tukisema hapa hata tuwaite mashahidi kule Kigamboni, wanaweza kaja watu 200 hapa, na wote wana kauli moja kuhusu huyu bwana. Kwa hiyo kwa tafakuri yangu ndogo nikasema hapana, huyu watu watampiga, watamdhuru, alafu bado sisi hatujapata faida. Kwa hiyo nikaamua kumlea. Asubuhi nikamchukua nikampeleka akapata chai, soda na maji baridi. Wale mashehe pale nikawanasihi kwamba msimpige ili tuweze kupata mengi. Wakakubaliana na mimi. Salati dhuhuri nikampeleka msikiti wa Darajani pale Kigamboni, daraja ya Mwalimu Nyerere, nikamtangazisha kama hivi. Nao nikawanasihi wasimpige ili tuendelee kupata mengi. Nikajifungia naye ofisini kwenye msikiti ule, ndo tukapata ukweli kwamba yeye si Muislamu, anaitwa John Francis Makoe, kabila lake Mnyamwezi, kwa hiyo ni mtu wa Tabora. Hapa madai yake yeye kwamba aliwahi kuishi Kingugi Mbagala, lakini aliuza nyumba akahamia Kongowe Chuji Chulu. Lakini taarifa ambazo nilizokuwa nazo mimi rasmi ni kwamba ni Mbagala ndo anaishi Kingugi. Hii ya Kongowe bado sijawa na uhakika nayo, japo yeye anaisema.
Sababu ushaelezea mengi, hebu mpe mwenyewe akili.